Na kuenjoy, lakini club hatuwezi kuweka kiingilio bure, au sio bwana? Club kutakuwa na kiingilio na kiingilio kitatokana na onesho lenyewe tunalolifanya. Kama ni club yenyewe kutakuwa na kiingilio chake, kama kuna msanii wa level hii kutakuwa na kiingilio chake, kama tunamleta Diamond Platnumz kutakuwa na kiingilio chake. Huwezi kuweka bei ya Diamond Platnumz na Mario ikawa sawa. Yeah, ni system na uzuri, kitu kimoja niwaambie ni wazi, hauwezi kukimbia ukweli. Kuna wasanii wakubwa na wasanii wadogo, na sisi ambao ni wadogo zaidi, na sisi tumekubali kuwa wadogo, tunasema tunaenda nao hivyo hivyo hao wakubwa, au sio bwana? Sasa kuna mtu mwingine ukimwambia wewe ni mdogo hakubali. Mimi ni mkubwa. Una ukubwa gani? Umeitwa BET wewe? Eh? BET ndio wanaitwa wakubwa ambao wana mbavu nene.
Unaonaje pia Shilole kuja kufanya reception yake hapo Kibo Complex, kwa sababu hajafanya reception yake ya harusi yake yeye na mume wake. Labda ungemshauri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu wake wa karibu.
Yes, that is the moja kati ya good idea. Ndio maana nakupenda sana Roger Wakali Mastori. Mawazo kama hayo. Nadhani Shilole hilo haliepukiki, ameshanitumikisha sana, ni muda na yeye akuja kunitumikia. Au sawa? Kwa hiyo nieleze wazi, tunatoa ofa kwa Shilole kwa ajili ya kuja kufanya ile siku yake, ile sherehe yake ya kufunga ndoa katika eneo letu, kwa sababu tuna makumbi mengi. Tuna ukumbi kwa ajili ya club, lakini tuna ukumbi kwa ajili ya watu kuweza kukaa na kunywa na kuenjoy. Umeona vizuri. Kwa hiyo nafasi tunampa Shilole na nitamng'ang'ania kama ruba. Swali lingine? Mwenye swali lingine, kama hakuna swali lingine, tunataka material pande fast.
Levo, labda wale ambao umetangaza kuhusu birthday, kuna fursa za watu kuja kufanyia birthday hapa Club 71.
Yeah. Yeah.
Pengine kuna mtu anaweza akawa anajiuliza, nikija kufanyia birthday yangu Club 71 nitalipa, nitafanyaje na vitu kama hivyo.
Yeah. Kitakachotokea ni hivi, kama wewe una birthday utatuambia uko na watu wangapi ambao uko nao, ambao unaongozana nao, and then sisi tutaona namna kuweza kufanya punguzo. Hatuwezi kufanya watu wote birthday nzima muingie bure, mtatujazia club kwa sababu ya birthday moja. Na unakumbuka kwamba birthday ziko zinaweza kuwa kuna birthday zikakutana hata 20 katika mwezi mmoja. So ukisema uruhusu kila wote waingie bure haitawezekana. Lakini tutaangalia mtu mwenye birthday na watu wake labda wa kadhaa wataingia, afu wengine watachangia kama mchango wa kawaida kwa ajili ya kuja kuenjoy, kumsupport mwenzao. That is.
Hili linamhusu nani kati yenu? Mashauri pia huwa anafanya kibao kata, labda Club 71 kibao kata vipi?
Vibao kata vilikuwepo, lakini tunataka tuvipangie tarehe ambayo, yani siku ambayo nyingine ambayo itakuwa, lakini vilikuwepo vinaendelea kama kawaida. Lakini this time tunataka weekend ishambuliwe zaidi na wasanii wakubwa pamoja na bendi. Na bendi kubwa. Tukizungumzia bendi tunazungumzia bendi ambazo ni kubwa, sio bendi za mtaani, bendi kubwa. Kwa mfano ndio maana nimetaja Matonga Pepeta, Makina Nyoshe, Sadati, wote watapata riski kupitia Club 71. Tunahitaji bendi kubwa kwa sababu tunahitaji kuona burudani kubwa zinaingia hapa. Lakini kibao kata pia kuna watu wanakipenda, kwa tutakitafutia siku katikati ya wiki. Kwa mfano kama unaona sehemu zingine wanafanya Jumatano, sisi tukafanya hata Alhamisi au Jumatano hiyo hiyo kwa lengo la kusupport. Hatuwezi kuwanyima riski wote. Hata siku ya Jumapili tunataka tuiangalie, ndio tunasema kuna ladies free, kuna vitu kama hivyo kwa ajili ya wanawake wote kuweza kuingia. Singeli watapata sehemu, hakuna kitakachokiacha. Yaani itakuwa ni bandika bandua, bandika bandua, kuhakikisha kila mtu anapata riski kupitia Club 71. That is.
Umezungumzia kuhusiana na wasanii. Je, hawa wasanii chipukizi wanaweza kupata fursa yoyote na wao?
Na fursa pekee anaweza kuipata msanii chipukizi ni kumsindikiza msanii mkubwa. Yes, kwa sababu sisi tunatoa burudani. Tunatoa burudani na kuna watu wanakuja kulipa fedha zao kwa ajili ya vitu ambavyo ni serious, au sio bana? So tunaamini wasanii wachanga ni jukumu letu si kuwasaidia kuwanyanyua. Lakini njia pekee ya kumnyanyua ya kwanza msanii mkubwa ni pale ambapo kabla haja perform Rayvanny, msanii mdogo anakuja kwanza ana perform. Kwa wale watu walikuja kumshuhudia Rayvanny watamuona na yeye kipaji chake. Ndivyo anavyokuwa. Lakini huwezi kusema eti tumemwandalia msanii mdogo show, haiwezekani. Hii ni vitu serious sana, watu wamelipa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kuhakikisha tuna watu wa Tegeta na maeneo ya karibu wanapata burudani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hatutowaacha wasanii wachanga, lakini wajue kabisa kazi yao wao wanabidi either wawe machawa wasanii wakubwa au wawasindikize watangulie mbele, vierere. Tunasemaga vierere. Yeah.
Mimi swali langu lipo kwenye uongozi. Natamani kufahamu kwa nini Baba Levo, kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, pia na Baba Levo ni mmoja wapo. Natamani kufahamu kwa nini Baba Levo na si
Nashukuru. Umesema mwenyewe kwamba Baba Levo anafanya vizuri.
Imeisha hiyo.
Okay, Baba Levo.
Mnakuwaga ni utata kutafuta kwa nini Baba Levo. Kwa kifu vile unasemaje?
Vido na swali kule.
Hapana baba. Ananichonganisha tu.
Okay, wengine pengine labda tunapenda kuona mastaa kama kutokea Bongo Movie, kama wakina Kajala, wengine wengi wakina
Yeah.
Paula.
Paula, wakina Masepetu.
Yes.
Labda tuambie Baba Levo, tukija Club 71 kutakuwa kuna appearance za mastaa kama hao?
Lazima, lazima hakuna tutakachokiacha. Nimezungumza wazi kwamba mambo mengi yalikuwa yanafanyikia ukanda wa kule, tunataka tuyahamishie huku. Mtu anataka kukutana na star, mastaa mbalimbali, lazima tu tunawapa mwaliko. Ndio maana nimesema mpaka nimewaelezea wazi kwamba kutakuwa na hata na kadi kwa ajili ya hao mastaa kuweza kuja, hata kama sio siku ya show, sio siku ya nini, ana uwezo wa kuja tu club kuja kula bata na wenzake, lakini atapewa. Sisi kwenye klabu yetu kuna sehemu ni VIP kabisa, alafu iko gorofani, yani sio ile VIP mtu akichungulia kule kioo anamuona Diamond yule, hamna. Ni VIP iko gorofani, huwezi kumuona mpaka ajitokeze yeye mwenyewe asimame kwenye hiyo sehemu ambayo inaweza kuonekana. So mastaa wapo, tumewatengea sehemu yao ambayo ni VIP kwa ajili ya wao kuja kukaa, kula bata, kufanya mambo yao, kufanya party zao, kufanya kila kitu chao ipo. Na nimesema sitoacha kumpa riski mtu yoyote ambaye ni maarufu, mtu yoyote ambaye ni celebrity. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kuwaalika, na yoyote ambaye ana chochote, ana birthday, ana nini, superstar, amejifungua mtoto, anataka kufanya sherehe ya mtoto wake na kila kitu, nafasi ipo Club 71 kwa ajili ya kufanya hivyo vitu vyote, kuungana na mashabiki wake waweze kumshangilia mtoto wao mpya. Kwa mfano nimeona ndugu yangu Whozu amepata mtoto mpya na Tunda. Tumsubirie mtoto asije akamleta klabu mtoto ana miezi miwili. Ukija huku mtoto unamwacha nyumbani, unashangilia mwenyewe, mnaenda kumnyonyesha kwenye gari.
Baba Levo, mimi nafahamu uko kwenye ile Shishi Gang.
Yeah. Yeah.
Sasa sijajua kama umejitoa na tunajua Shilole ana place nzuri ambayo inaweza ikafanya hizo shughuli zote ambazo umeelezea.
Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba unawahamisha watu kutoka kule kwa Shilole, ama wewe na Shilole tayari mkataba umeisha, sasa hivi ni na Club 71.
Ni kweli unawahamisha watu kutoka Shishi Food waje huku kwa sababu moja, nitakwambia wazi. System jinsi ilivyo ni kwamba mimi na Shilole kuna muda huwa tunahama tunaenda kula sehemu nyingine. Mnaelewa vizuri? Na tuna vyakula vipo, tunaviacha Shishi Food, tunaenda kula kwenye mahoteli mengine. That is ni system yetu. Shilole ni dada yangu, mimi na Shilole hatuwezi kugombana. Tushajaribu kugombana hata si wenyewe. Tukanuniana, mwisho wa siku tukaona, unaona message, mtu anatuma message kanukta tuke, nikaona Shilole ajipendekeza huyu. Huku ni kujipendekeza. Na mimi namjibu kanukta kanini sasa? Ah bwana, kamejituma. Kwa ni mfumo. Kwa hatuna uwezo wa kugombana, hamna mtu ataka kutugombanisha mimi na Shilole. Ni familia na uhakika 100% yeye akisikia mimi nimesaini deal kama hivi, nimesaini ubalozi kama hivi, anashangilia. Ni the way ni sawa na Diamond Platnumz. Amesikia nimesaini ubalozi, tumeomba tuweze kuingia kwenye mgahawa Club 71, amepunguza hata bei ya matangazo ili mradi tu kuweza kusupport kile ambacho mimi nakifanya. Umeelewa vizuri? Hasa angekuwa ni mtu mwingine angeweza kukasirika, Baba Levo huyu mbona anapata madili mengi, sasa atakuwa hafanyi tena kazi Wasafi, kwa sababu ukiangalia huko ukilipo unajikuta unakusanya 20 21 sasa hata
Balevo, miongoni mwa changamoto za klabu kubwa sana ni ulinzi kukosekana katika klabu mbalimbali.
yeah.
Je, nyinyi kama Club 71 mnahakikisha kwamba watu ambao wanafika eneo hilo mali zao pia zinakuwa salama, lakini pia wenyewe wanakuwa salama katika muda wote wanakuwa wanahudhuria katika eneo la Club 71?
Yes, moja kati ya vitu ambavyo viko wazi kabisa. Kwanza Club 71 tuna parking kubwa nadhani kuliko club yoyote. Tuna sehemu kubwa kwa ajili ya watu kuweza kupaki magari. Lakini pia kuna ulinzi. Pamoja na kwamba tunasema mtu pia asije akatengeneza mazingira kuonekana kama hapana. Lakini walinzi wapo kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo vimepakiwa nje, vyombo, kwa ajili ya kamera zipo kwa ajili ya kuangalia wale wezi ambao tukikuamua tunakuzoom, tukisha kuzoom tunakutafuta sana. Mwanelewa bana, tukikukamata mwanasheria yupo, tunahakikisha mpaka unafunguliwa mlango wa jela unaingia, ndio na sisi tunakuacha. Umeona bana? Kwa ni system. Lakini pia ndani ya club ameelezea manager, tuna mabinti wazuri sana kwa ajili ya kuhuduma.
Uzuri wa klabu huhudumiwa na binti mzuri. Sasa binti sura ameikunja, hapana. Tumewatrain vizuri, wanajua how to treat, namna kumtreat mteja na kila kitu. Mambo ya kutongozana kila kitu kwenda ni nyewe wenyewe, yeye hatuwezi kuingilia, lakini system yetu sisi ni kuhakikisha anakuhudumia kama mteja. Shindwa nyie mnisukumizie mimi. Diamond mmemshindwa nyie mnishindikizie mimi eti mimi ndo nipambane naye. Mimi nakubaliana na kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Uwezo alionao, namna uwekezaji alionao, namna anavyojituma, namna ambavyo ana work hard kuhakikisha anaiendeleza sanaa yake. Amepata bahati, ameenda BET, tumemuombea na asitokee mtu yoyote akadanganya eti yeye ndo amesababisha Diamond akose tuzo. Hapana. Au bwana, zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea Diamond amekosa tuzo, ikiwemo tuzo ya Grammy ambayo alichukua Burna Boy. Ile tuzo ni kubwa kuliko BET. Kwa hiyo inawezekana BET wameona mambo ya aibu tu kuona huyu kachukua tuzo kubwa kule, tusipompa mtu huku itaonekana kama vile tumembania. Lakini kiuhalisia Burna Boy alizidiwa kila kitu na Diamond Platnumz. Kila kitu kuanzia kura, comment, like, misonyo, hata kutukanwa alizidiwa. Kila kitu alizidiwa na Diamond Platnumz. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba BET waliamua wenyewe kujichekecha tu kuona namna kuweza kusupport, lakini sisi hatujafa moyo. Diamond yuko Marekani, tulimwambia Diamond, au sio bwana? Nilisema chawa, sifa ya chawa mojawapo sio kumshauri boss, ni kufuata kile boss ambacho anakifanya. Lakini hapa nilivunja miko ya uchawa. Nikamwambia Diamond Platnumz, albamu yako inapaswa iwe na Wamarekani wengi. Huwezi kufanya album eti imemshirikisha Davido, sijui nani nani wa Nigeria, hata Dayna Nyange anao. Kwa hiyo you need to change. Also, you need to change. Lazima tufanye ushambuliaji mkubwa, also bwana. So Diamond yuko Marekani na atakaa Marekani kwa muda wa kutosha zaidi ya siku 30 au 20 kwa ajili ya kuhakikisha anamalizana na Wamarekani wote. Kwa hiyo mle ndani kwenye albamu ya Diamond tutegemee Wamarekani wengi sana wako ndani ya album yake. Lakini pia gari yake Rolls Royce au sio bwana, ya blue, nadhani mmeiona, tunaanza kuitize. Ipo. Sasa Diamond sasa hivi anakuwa anafanya kila mnachokisema. Oh, hiyo Cadillac umeinunua sio kwa nani? Tunataka 0 kilomita, mnaletewa 0 kilomita. Ba. Sasa umeleta 0 kilomita. Sasa hapo mbona Marekani zipo nyingi sio nini? Wewe ulisema ndoto yako ni Rolls Royce. Rolls Royce ba. Mnataka nini? Tunaweza tukashusha hata mbingu, tukaishusha hapa kidogo. The way mnavyotaka. Au sio bwana? All in all, welcome Club 71, welcome Castle Lounge. Tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. All in all, asanteni sana ndugu zangu, nashukuru.
Baba Levo, swali la mwisho, ulichukuliaje Mwijaku baada ya kupost ile clip akishangilia kwamba Diamond amekosa tuzo? Alikuwa anasema amkeni amkeni, I think uliona ile clip.
Mwijaku ni mtafuta riziki, na ukiangalia Mwijaku hapa katikati alipataga ajali na ajali ilishambulia eneo la kichwa. Sasa unajua nyoka akipigwa kichwani. Also, all in all, tunashukuru sana ndugu zangu.